E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Ukiachana na ekaeka za Chamazi jana, ishu nzima ilikuwa ni kwa Miguel Gamondi kugombana na waamuzi kutokuridhishwa na kile ambacho walikiamua katika mchezo huo. Ikumbuke walikataa bao safi la Joseph Guede ambalo lilijadiliwa sana katika mitandao ya kijamii, mwamuzi wa pembeni akidai Joseph aliotea kabla ya kufunga bao lile, lakini kwa picha za marejeo zinaonyesha Guede alikuwa eneo salama na kuwa kaotea kama mwamuzi alivyotafsiri, hivyo ukaibua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii. Jemedari Saidi yeye ameibuka na kusema waamuzi wanajidharaulisha, Gamondi apunguze usela, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Februari 2 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Kaitaba pale Bukoba kulikuwa na mechi kati ya Kagera Sugar na Young Africans. Kwenye mechi ile matokeo ya mwisho yalikuwa ya sare ya bila kufungana, ambayo kimsingi Kagera Sugar walistahili kushinda kwa kuwa walikataliwa bao lao la halali ambalo mwamuzi msaidizi alisema mfungaji ameotea ili hali hakuwa ameotea. Kwenye mechi ile iliyotawaliwa na maamuzi mengi ya hovyo kutoka kwa waamuzi, hakukuwa na mchezaji wala mtu wa benchi la ufundi aliyemzonga na kumsukuma mwamuzi yeyote wakati na baada ya mchezo. Kamati ya uendeshaji wa ligi ndiyo iliwahukumu. Huu ndio uweledi kutoka kwa wachezaji na benchi la Kagera Sugar. Gamondi anapaswa kujifunza huku. Siku ile yeye pale Kaitaba aliona la Kagera Sugar kudhulumiwa. Jana analeta usela wa tandika. Kweli mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Nchi haina tena waamuzi wenye kuyajua mamlaka yao kiwanjani na kuyatumia ipasavyo bila kumpunja yeyote kwa kumwonea au kumpendelea. Angalia video, eti mwamuzi anapitia misukosuko yote hiyo halafu anashindwa walau kutoa kadi ya njano tu. Anajigeuza msuluhishi wa kimataifa, anambembeleza Gamondi ambaye anafanya ushamba usio na mpango. Lakini mwamuzi huyu alikuwa wa kwanza kuwaonyesha kadi za njano madaktari wa Kagera Sugar walioingia kiwanjani kujaribu kuokoa uhai wa mchezaji wao kama taratibu zinavyotaka bila kujali wameruhusiwa au la. Nani alijua namna gani mchezaji yule ameumia? Madaktari wangeacha afe mbele yao. Mwamuzi akakurupuka na kadi ya njano mithili ya mtu anaona watu wanamharibia jambo lake analotamani kulitokee. Mwamuzi wa mwisho nchi hii kuwa na mamlaka na kuyatumia ipasavyo alikuwa Israel Mjuni Mkongo tu, pamoja na mapungufu yake mengine ya kibinadamu, lakini ujinga ule lazima angekuadhibu tu. Ajabu, Mjuni ni mkufunzi anazalisha hawa waamuzi na ni mkufunzi wa FIFA. Nitamtafuta nimuulize huwa anawafunza nini hawa watu. Haya ndo mafunzo yenyewe. Waamuzi wanajidhalilisha sana kwa kushindwa kuchukua hatua maeneo ya wazi kama haya. Hawatokaa waheshimike miaka na miaka. Ni maneno ya Jemedari kwa kile ambacho kilitokea katika dimba la Azam Complex Chamazi, Yanga akikubali kuchukua alama tatu muhimu alizozipigania kwa jasho ndani ya dakika 90. Mwamuzi akuonyesha kadi yoyote kwa Miguel Gamondi ambaye alizua taharuki na kuanzisha vurugu pale. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado ya subscribe basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.